Collapse, lakini tumewaza hela nyingi, lakini kwa sababu ya commitment na tunaamini kwamba tunaenda kutengeneza kitu kikubwa, tumefanikiwa kwenye ligi. Kama mnakumbuka, timu hii ilikuwa inaitwa Singida Big Stars, lakini later on Fountain Gate ilipochukua na watu wa Singida wakaiomba iendelee kubaki Singida, kwa hiyo tukabaki na jina la Singida Fountain Gate. Lakini baadaye baada ya Singida kuwa wameweza kuna timu yao, tukaona sasa Fountain Gate tuendelee sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikawa Fountain Gate Football Club.
Okay, mikakati na malengo yako msimu ujao, msimu uliotoka kuna timu ilikuwa na shake kwenye ligi kuu
Kwanza kile tumekiona, timu imeona. Kwa hiyo timu inaenda kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi. Ushindani mkubwa na maangalizi kufanya tunaenda kuwa ushindani wa
Changamoto
Cha kwanza ni kwamba najua tumechukua timu ambayo haikuwa imesajiliwa vizuri, kulikuwa na changamoto nyingi kwenye mikataba. Tumeiangalia kwa ukubwa wake, lakini tunataka tuendeshe kwa professional wake. Kama ambavyo mnafahamu, tumefungua ofisi yetu nzuri sana makao makuu yetu Dar es Salaam pale, tunakuja kwa ofisi yetu kwa sababu ya ukaribu wa, lakini vile vile vijana wetu wanaelewa biashara ya mpira, tunatafutia masoko vijana wetu kuweza kucheza nje ya Tanzania. Naamini tutakuwa na mafanikio makubwa. Timu ya wanawake usajili umekamilika na tunakuwa naenda kuwa na timu bora sana mwaka huu, pamoja na kwamba unafahamu tumepeleka mchezaji mwingine Egypt na binti mwingine tumepeleka kwenda Egypt, watoto wetu wawili wameenda Rwanda, lakini tumesajili timu nzima kwa sababu Fountain Gate ni kisima cha kuzalisha wachezaji. Sasa nashukuru sana.